Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Karibu tusonge mbele. Gen Z wameweza kuamua kuliosha taifa la Kenya kwa sababu wanasema kwamba limeweza kuoza. Gen Z wameweza kusema kwamba wanataka kuondoa wabunge ambao ni wafisadi na wawafukuze kabisa, kisha waweze kutafuta wabunge ambao watawakilisha maslahi ya wananchi. Gen Z wamesema kwamba hawataki viongozi ambao wanaongoza kwa kimabavu, na hivyo basi wameweza kutangaza siku 7 za kuweza kufunga huduma zote kote nchini kuanzia siku ya Ijumaa tarehe 21 mpaka Thursday tarehe 27. Wamesema kwamba lazima kila siku itakuwa inafanya kazi yake, unanielewa, mpaka siku ambayo watakuwa wanasikilizwa na wala sio kuweza kuongoza taifa kwa fomu ya dictatorship. Unanielewa? Kila ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya sasa hivi ndicho kitu ambacho niliweza kusoma usiku katika tamthilia ya Kigogo. Kuna mwenye aliweza kunitumia kitabu tamthilia ya Kigogo akaniambia kwamba soma hicho kitabu uweze kuunganisha na kile ambacho kinaendelea katika taifa la Kenya. Kwa wale ambao mnajua kitabu cha Kigogo hicho ambacho unakiona hapo, katika kitabu hicho cha Kigogo kuko na taifa ambalo linaitwa Sagamoyo. Katika hicho kitabu cha Kigogo tuko na Majoka ambaye ni mhusika mkuu, mtu ambaye ni kiongozi wa taifa la Sagamoyo. Tuko na Kenga, mtu ambaye ni mshauri mkuu wa rais wa taifa la Sagamoyo. Alafu tuko na Tunu pamoja na tuko na Sudi. Tunu ni mkombozi, alafu Sudi ni mchonga vinyago. Ni mtu aliweza kunitumia niweza kukisoma. Mimi kipindi ambapo nilikuwa kwenye shule ya upili niliweza kusoma kitabu ambacho kilikuwa kinaitwa Mstahiki Meya. Kwa hivyo katika taifa hilo la Sagamoyo, wananchi walikuwa wanapitia hali kama hii ambayo tunapitia sasa hivi. Hakuna maendeleo, wanatozwa ushuru, kazi hakuna. Kwa hivyo mtu ambaye anaitwa Tunu pamoja na Sudi mchonga vinyago wakaweza kuamua kufanya nini? Kuamua kuleta mapinduzi, liberation katika taifa la Sagamoyo. Nataka kuweza kuifanyia ufupisho, sitaki tuende mengi. Tunu wakaweza kuwaleta wananchi pamoja, wakapindua serikali ile taifa ambayo ilikuwa inawanyanyasa, serikali ambayo haikukuwa inawasikiliza. Tunu kupitia kwa Sudi na Ashua waliweza kuhakikisha kwamba wameweza kupata uongozi mzuri. Kwa hivyo wakapigania taifa la Sagamoyo kuweza kuhakikisha hivi: number 1, wameondoa uongozi mbaya. Number 2, wameweza kuondoa ufyonzaji wa mali ya serikali. Number 3, wameweza kuondoa vitisho katika taifa la Sagamoyo. Nikiweza kuangalia kitabu hicho cha Kigogo ambacho niliweza kuambiwa jana nikisome, jana nikasoma usiku wote nikamaliza, ninakilinganisha na kile ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya. Majoka ni William Ruto mwenye anaongoza taifa la Kenya jinsi ambavyo anataka. Alafu Tunu na Sudi ambao waliweza kuleta ukombozi katika taifa la Sagamoyo. Sasa Tunu na Sudi ni hawa wananchi wa Gen Z ambao wanataka kuweza kuhakikisha kwamba viongozi ambao wanawasumbua wananchi wanaondolewa mamlakani, kisha tuweze kupata uhuru mpya. Katika ile serikali ya Sagamoyo tulikuwa na mshauri wa serikali Bwana Kenga. Yule Bwana Kenga alikuwa na mshauri Majoka, rais wa taifa hilo la Sagamoyo, kwamba wewe fanya hivi, usisikilize wananchi, usisikilize wananchi, fanya vile ambavyo unataka. Hata kana kwamba wananchi wanakufa njaa, wewe fanya maamuzi yako. Sasa Kenga, muhusika wa kile kitabu cha Kigogo, tunamlinganisha na mshauri mkuu wa serikali Bwana David Ndii wa kiuchumi.
David Ndii ameweza kuona uchumi jinsi ambavyo umekuwa katika taifa la Kenya, hataki kumshauri William Ruto wasikilize wananchi. Ukiweza kuangalia kwenye mtandao wa Twitter, uweze kuona maneno ambayo David Ndii anaandika, anasema hivi: taifa haliwezi likaongozwa na vijana, linaongozwa na wazee. Kwa hivyo Kenga na David Ndii tunawalinganisha. Mbona nimeweza kuleta hicho kitabu cha Kigogo ambacho niliweza kusukumiwa nikisome, niweze kuambatanisha na yale ambayo yanaendelea katika taifa la Kenya. Taifa la Kenya linanuka fee kutokana na uongozi mbaya kutoka kwa serikali ambayo iko mamlakani. The same as Sagamoyo ilikuwa inanuka fee. Wananchi wameweza kuamua wanataka uongozi mpya. Tumeweza kuelewana? That's why wameweza kutangaza siku 7 za kuweza kuleta taifa jipya la Kenya. Taifa jipya la Kenya. Naomba niweze kukuelezea siku hizi. Ijumaa walisema kwamba walikuwa wanaenda msikitini kuomba pamoja na kuswali. Ijumamosi hii leo walisema kwamba watakuwa wanapita kwa kila mikahawa ambayo itakuwa inaimbisha nyimbo kuanzia jioni upande wa Nairobi na kuweza kuwalazimisha waimbe Zakayo must go, Ruto must go. Siku ya Jumapili hawa Gen Z ambao wameweza kutangaza siku 7 kuweza kulikomboa taifa la Kenya, jinsi ambavyo wanasagamoyo waliweza kumtoa Majoka katika kile kitabu ambacho nimeweza kukueleza mamlakani, wamesema kwamba siku ya Jumapili watakuwa wanatembea kwa kila kanisa kuweza kumtoa Rais William Ruto, kuweza kumtoa mbunge yeyote mwenye aliweza kupigia mswada wa bajeti kura, waweza kumtoa kanisani. Hawataki aweze kuegemea kwa kanisa, aweze kuwadanganya waumini. Siku ya Monday wamesema hivi, watakuwa wanapigia wabunge wote simu wawaambie endelea hivyo hivyo. Unaona venye mlipitisha mswada, endelea hivyo, tunawakujia. Watakuwa wanatembea kwa kila afisi. Siku ya Jumanne wakasema kwamba it's a hashtag occupy parliament, kipindi ambapo parliament itakuwa inajadili mswada wa bajeti ambao uliweza kupitishwa katika kitengo cha kamati. Gen Z wameweza kusema kwamba wanataka kushambulia mahakama, yani kuniradhi, wanataka kushambulia bunge, waweza kuonyesha wabunge kwamba hamuwezi mkatuongoza kwa njia ya udikteta. Sisi ndio taifa, wala sio nyinyi ndio taifa. Sisi wananchi ndio taifa. Siku ya Jumatano wamesema hivi, it's a hashtag justice for Rexy. Watakuwa wanaandamana kote nchini kuweza kumkumbuka mwenzao mwenye aliweza kuuawa kinyama na afisa wa polisi kipindi ambapo walikuwa wanaandamana, na wanataka haki iweze kutendeka. Chini ya hizi siku 7, siku ya Thursday na ya mwisho wakasema kwamba watakuwa wanafunga mabarabara yote Kenya nzima yenye yatakuwa yanaelekea Nairobi. Kama ni barabara kutoka Kisumu inaelekea Nairobi itakuwa inafungwa. Kutoka Kericho kuelekea Nairobi inafungwa. Kutoka Nakuru kuelekea Nairobi inafungwa. Barabara ambayo inatoka Mombasa kuja Nairobi inafungwa, ili waweze kupata nafasi mzuri ya kuandamana maelfu ya watu kuelekea upande wa Ikulu kuweza kushuhudia William Ruto akiresign. Sasa hivi umeweza kuelewa na kile kitabu ambacho niliweza kusukumiwa ambacho kinaitwa Kigogo. The same same Kigogo wananchi waliweza kuandamana siku ya holiday upande wa Sagamoyo, kisha wakaweza kumtumbua kutoka mamlakani rais wa taifa la Sagamoyo Bwana Majoka. The same way wananchi wameweza kupanga kwamba Thursday watakuwa wanaelekea upande wa Ikulu Kuu. I'm even astonished mpaka watoto wa shule ya msingi primary school they are singing Ruto must go because of oppression, because of high taxation, because of dictatorship. Watoto wa primary wanaimba Ruto must go. Ruto anafikiria nini mpaka kipindi ambapo watoto wachanga wanaimba Ruto must go?
Watoto wamekataa.
Vijana hao wamesema kwamba they are not going to surrender until waweze kuleta uhuru katika taifa la Kenya, uhuru wa kuweza kutolewa taxes, wasije wakatolewa taxes kubwa, vijana waweze kupata kazi, sio kuweza kupewa ahadi za uongo, oh, tunawaletea kazi miaka miwili, hatujawahi ona hizo kazi. Uhuru wa viongozi ambao hawataweza kuwadanganya wananchi, hicho ndicho ambacho Wakenya wameweza kusema. What is your take, ladies and gentlemen? What is your take kipindi ambapo vijana hawa wa Gen Z wanapanga kuweza kuleta serikali mpya katika taifa la Kenya? Je, wataweza? Je, unawaunga mkono? Je, unapingana na wao? Kivyangu mimi nawaunga mkono vijana hawa waweze kutetea haki, kwa sababu katika taifa la Kenya tumeweza kugundua kwamba usiposimama uongee hatuwezi tukasikizwa, na badala yake tunazidi kupewa uongo, tunazidi kudanganywa, tunazidi kutishiwa pamoja na mambo mengine. Tupatane kwa kanda ijayo.